Mheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Alois Kamamba atafuatiwa na Mheshimiwa Abeid Ingondo Ramadhan. Mheshimiwa Isa Mtemvu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, na mimi ni kushukuru kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia mpango huu wa maendeleo katika bajeti yetu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, maeneo ya kuchangia yapo mengi katika hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, lakini nitachangia zaidi tutakapoingia kwenye maeneo ya kisekta. Leo nitachangia katika maeneo machache. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nisije nikachelewa, nianze kwa kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mimi kwa leo nitazungumzia sana maslahi ya watumishi. Nchi hii ina watumishi katika maeneo mbalimbali. Wapo ambao ni wakulima, lakini wapo ambao ni walimu, wapo madaktari na kadhalika na kadhalika. Hawa wanastahili zao. Wanastahili kupandishwa madaraja kwa wakati, wanastahili kwenda likizo, wanastahili kwenda masomoni, lakini wapo wengine ambao wanastahili kupata malipo kutokana na kazi wanazofanya kwa muda wa ziada. Lakini kwa bahati mbaya stahili hizi hazipatikani kwa wakati. Mheshimiwa Naibu wa Spika, hatuwezi tukasema kwamba bajeti yetu ipo salama bila kuzingatia hilo. Niombe sana tunapokwenda kukamilisha mpango huu, wapo watumishi ambao wananungunika, wapo watumishi ambao wanalalamika, wapo ambao hawapandishwi madaraja, lakini wapo ambao hawalipwi. Niombe sana katika mpango huu zitengwe fedha maalum kwa ajili ya wale ambao wanastahili kupandishwa madaraja, hii ikiwa ni sambamba na kuwapandisha madaraja kwa wakati na walipwe stahili zao. Mheshimiwa Naibu wa Spika, eneo ambalo lingine nitalizungumzia ni miundo mbinu. Ipo miundo mbinu ya barabara, ipo miundo mbinu ya reli na kadhalika. Katika hili nitazungumzia miundo mbinu ya barabara. Mimi natoka mkoa wa Kigoma, lakini katika taarifa iliyotolewa ndio mkoa pekee ukiunganishwa na mkoa wa Katavi haujaunganishwa katika mpango wa barabara, kwa maana kwamba kufika kila mkoa. Niombe sana katika bajeti inayokwenda kukamilishwa sasa, barabara na mkoa wetu uweze kuunganishwa katika barabara ambazo zinatosheleza kuweza kufikia kwenye ngazi ya mkoa. Ipo barabara ambayo inatoka Mpanda kwenda Mishamo, Uvinza mpaka Kigoma, lakini ipo barabara ya Tabora, Kaliua, Uvinza hadi Kigoma, lakini ipo barabara ya Mpanda, Inyonga, Koga, Ipole hadi Tabora. Niombe sana barabara hizi zikamilishwe ili wananchi wa maeneo hayo kwa mikoa ya Tabora, Katavi, Kigoma nao waweze kufurahia uhuru wa nchi yao kwa kupata barabara na kuweza kusafiri bila shida. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mkoa wa Kigoma ipo barabara ambayo inatoka Kabingo Kakonko kwenda Kibondo kwenda Kasulu hadi Manyovu Buhigwe anakotoka makamu wa rais. Barabara hii imetengewa fedha, sasa ni mwaka wa tatu. Hawa ambao wanasema kwamba ni wajenzi wa barabara, kasi yao ni ndogo. Niombe wizara husika ifanye ufuatiliaji wa jumla ili hii barabara iweze kukamilishwa na wananchi waweze kupata huduma muhimu, hasa hiyo ambayo nimetaja ambayo ni barabara. Niombe sana barabara hiyo ikamilike kwa wakati. Lakini katika wilaya ya Kakonko tunayo barabara ya Kakonko Kupita vijiji vya Ruhuru, Nyakiyobe, Gwarama hadi mpaka wa Muhange. Mpaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna soko ambalo linaunganisha mkoa wa Kigoma na wilaya ya Kakonko na nchi jirani ya Burundi. Pale limejengwa soko kubwa, soko la kimataifa, lakini halina barabara. Niombe barabara hiyo ijengwe kwa maana ya kutuunganisha na wenzetu wa Burundi, ili biashara ambayo inastahili kutumika kufanyika katika eneo lile ambalo tayari kuna soko iweze kufanyika na iweze kukamilika kwa wakati na kuweza kutusaidia. Hii inakwenda sambamba na barabara ya kutokea Gwarama kwenda kijiji cha Nyabibuye kwenda kuunga kwa jirani yangu Ndaisaba wilaya ya Ngara. Niombe sana barabara hii nayo iweze kukamilishwa kwa mpango mzima kuhakikisha kwamba barabara zikamilika, wananchi wetu watakuwa na uwezo wa kusafirisha bidhaa kutoka vijijini kwenda mjini na kwenda kule ambako soko linapatikana. Hii ni pamoja na barabara ya kutoka Kibondo kwenda mpaka wa Mabamba. Mheshimiwa Naibu wa Spika, suala la kilimo. Wananchi wetu wengi ni wakulima. Hili halina ubishi. Shida inayojitokeza katika eneo hilo ni upatikanaji wa pembejeo, upatikanaji wa mbolea, upatikanaji wa matrekta tena kwa wakati. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kwamba kilimo ni uti wa mgongo, kwa kuzingatia wananchi wetu kuwa wengi wanategemea kilimo, pembejeo kwa maana ya mbolea zipelekwe kwa wananchi wetu mapema ili ziwasaidie katika kuandaa kilimo na kulima vizuri zaidi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, yapo mazao ya kimkakati. Mwenzangu kaka yangu Vuma asubuhi alizungumzia masuala ya kilimo cha chikichi kwa upande wa mkoa wa Kigoma. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametumia muda mwingi sana kuja Kigoma kuhamasisha zao la chikichi. Ametumia muda mwingi na amejaribu kwa nguvu zake zote kuhamasisha jamii ile na wananchi wameamka. Niombe sana katika bajeti hii nguvu kubwa ipelekwe katika zao hili, na hasa ikizingatiwa kwamba zao hili litaleta jibu sahihi katika tatizo ambalo linatukabili, ambalo ni tatizo la upatikanaji wa mafuta. Na hii ninaamini kwamba ipo mikoa mbalimbali ambayo inaweza kalima zao hili. Mkoa wa Kigoma ukiwa mkoa wa kwanza, lakini zao hili linaweza likalimwa vizuri sana katika mkoa wa Rukwa. Zao hili linaweza likalimwa vizuri sana katika mkoa wa Katavi. Zao hili linaweza likalimwa vizuri zaidi katika mkoa wa Tabora. Niwaombe sana mawaziri, hasa waziri wa kilimo, tafiti zifanyike, ufuatiliaji ufanyike, pembejeo zipelekwe, wataalamu wapelekwe, ili kuhakikisha kwamba zao hili linalimwa kwa wingi katika mikoa yetu, na ikiwa katika mazingira hayo, nina hakika itatusaidia kumaliza tatizo linalotukabili ambalo ni tatizo la mafuta katika nchi yetu. Zao la chikichi kama ambavyo nimesema ndilo jibu la tatizo la mafuta katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Spika, maeneo mengi katika nchi hii chikichi inaweza kalimwa. Ipo wilaya ya Kyela katika mkoa wa Mbeya, zao hili linaweza kukubali. Lakini maeneo mengine hata katika mkoa wa Kagera. Niombe tafiti zifanyike kwa kusapoti mkoa wa Kigoma, kilimo hiki cha zao la chikichi kifanyike kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba kinajibu na kinatuletea matunda katika kuhakikisha kwamba shida kubwa ya mafuta inayotukabili inakwisha. Mheshimiwa Naibu wa Spika, eneo lingine ambalo nahitaji kuchangia Ni upande wa madini. Yapo maeneo mbalimbali ambayo yamebainishwa kwamba yana madini, ikiwemo mkoa wa Kigoma, ikiwemo maeneo ya mkoa wa Njombe kama ambavyo amezungumza maeneo ya Mchuchuma. Lakini yale maeneo mengine ambayo yamebainishwa bado hakuna tafiti za kutosheleza ambazo zimefanywa. Niombe maeneo yale ambayo yamebainishwa kwamba yana dhahabu, yana almasi na kadhalika, tafiti zifanyike kwa kupeleka wataalamu kutosheleza, na mwisho kabisa uchimbaji uweze kufanyika kwa ajili ya manufaa ya nchi hii. Naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.